Kamanda, habari za wakati huu?
Zore.
Naitwa Agnes Kibona kutoka EATV.
Nasemaje?
Kamanda, jana kuna taarifa ziliwekwa na Chadema kwamba mlizuia mkutano wa mwenyekiti wa chama hicho Mheshimiwa Freeman Mbowe. Pengine sasa nini sababu ya kuzuia mkutano huo?
Sababu kubwa ilikuwa ni alikuwa anafanya mkusanyiko wa waandishi wa habari mbele kwenye ofisi za chama chake.
Mm. Mm.
Tunajua tuna mkusanyiko wa kisheria umekatazwa, na kama mnavyofahamu waandishi ni marafiki zangu na ni watu wanaokupa kupeleka habari kwa watu wengi.
Mm.
Sasa moja ya madhara makubwa ni kuwalinda waandishi wa habari, lakini pia kumlinda yeye mwenyewe.
Mm.
Lakini tayari kuna katazo la viongozi wa kitaifa ambao lilikwisha fanywa.
Mm.
Waziri wa afya na viongozi walioko juu walishasema mkusanyiko ambao sio lazima izuiliwe, na ndio sisi waliofanya sisi polisi Dodoma. Kwa hiyo tulikuwa tunanusuru hali yake yeye kiafya, lakini tulikuwa tunanusuru waandishi wetu wa habari ambao ni watu muhimu kupeleka habari kwa ajili yetu ambazo zinatusaidia katika utendaji wa kazi.
Mm. Mm.
Ndio.
Lakini wanadai mkutano huo haukuwa na watu wengi na walikuwa wamezingatia kanuni zote ikiwemo kuweka sanitizer, barakoa zilikuwepo na waandishi waliokuwa wamewalika ni wachache sana, na sehemu za kukaa ilikuwa ni mbalimbali, walizingatia ile mita moja moja.
Wewe walikuambia walikuwa wamealika wangapi?
Kwa mujibu wao, wanadai walialika waandishi wachache kwa ajili ya kurusha live.
Wao wanaodai wao walikuambia walialika wangapi? Wewe unasema wao wamesema hawazidi, kwa hiyo umeniambia hawajakwambia. Sasa nakwambia tunaopima mazingira ni sisi tulioko hapa.
Mm.
Wewe tunaambiwa, sisi tunaona.
Mm. Mm.
Kwa mfano wewe unanihoji hapa, unaonaje mimi kama nalinda afya yako endelee kuwepo au nikuache wewe uangamie kwa sana kuona mimi naangalia tu unakwenda kusikofaa? Kwa hiyo tulikuwa tunajali afya za waandishi wetu wa habari na afya yake yeye mwenyewe.
Mm.
Kwanza alishatuhumiwa na yeye na familia yake, kwa hiyo tunakuwa tunamlinda.
Mm.
Lakini yeye kama alikuwa na jambo la msingi la kueleza bungeni, angeweza kwenda kueleza bungeni kipindi cha bunge, alianzia taifa kuliko kuweka mkusanyiko mtaani ambapo watu wanapita ambao hawahusu hata huo mkutano ambao angeufanya hauwahusu.
Mm. Mm.
Yeah.
Lakini licha ya kwamba Mheshimiwa Mbowe mmoja wa wanafamilia wake kukutwa na maambukizi ya virusi vya korona, lakini walikuwa walishajiweka karantini siku 14 na zikakwisha na akaonekana yuko sawa.
Mimi nachotaka kusema hivi, au unaniuliza mimi nataka kuambia hivi, kama alikuwa na jambo muhimu la kuliambia taifa mahali sahihi, yuko kwenye kipindi cha bunge na yuko bungeni, alipaswa kwenda bungeni.
Mm. Mm. Mm.
Mkusanyiko ni marufuku.
Ah, okay.
Na unaponiambia alikuwa amejidistance, wewe ukuona distance alikuwa umewahi kuiona ofisi yake wewe?
Hapana.
Sasa ndio majibu yangu hayo.
Mm.
Sasa nani anaweza kaeleza ukweli, wewe au mimi?
Ah, wewe kamanda.
Haya, nakushukuru sana.
Haya, asante.